Cha pili cha awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii.
Raha, heshima na sifa upewa mtu akisikia. Serikali imefanya kwa kumkomboa mnyonge, kumjali, kumthamini mwananchi wake. Asante kwa kuendeleza juhudi na kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Leo TASAF imefanikisha kuongeza kipato cha kaya maskini, imekuza uchumi wa kaya za wanyonge kwa wao kufanya kazi na kupata kipato, hatimaye kuanzisha miradi mbalimbali. Wameweza kuboresha makazi.
Kwa mara nyingine tena tunakutana katika kipindi chetu ambacho tunakuletea habari mbalimbali kuhusu shughuli zinazofanywa na wananchi katika kupambana na umaskini kwa kushirikiana na Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF. Katika kipindi cha leo tutakuwa katika mkoa wa Ruvuma. Tutawaona na kuwasikia wananchi wanavyoshirikiana kutatua changamoto mbalimbali za maendeleo kwa ujenzi wa miundombinu. Pia tutapata simulizi kutoka kwa baadhi ya wanufaika wa TASAF wakieleza walivyofanikiwa kujikwamua kutoka kwenye umaskini. Karibu tuwe sote. Vijiji vya Litapwasi na Ngaokola vilivyopo wilayani Songea mkoa wa Ruvuma vinatekeleza miradi ya ujenzi wa miundombinu kupitia TASAF. Wananchi katika maeneo hayo wameunganisha nguvu zao na kujenga kivuko na daraja la kuunganisha sehemu mbili za kijiji hicho ambacho kimetenganishwa na kijito. Amiri Nyoni ni fundi kiongozi katika mradi huo wa daraja kijijini Litapwasi.
Mradi ulianza mnamo kwenye mwezi wa 7 kuibua miradi. Walikuja viongozi kutoka TASAF, wakaja katika ofisi ya kijiji cha Litapwasi, tukakaa nao pale, tukaitisha mkutano na wananchi, tukapendekeza, tukaibua, wakaona mradi huu wa kivuko ni mkombozi mkubwa sana kwa jamii husika ambaye inapata matatizo mengi sana kupitia hiki kivuko cha hapa. Wanafunzi walikuwa wanapata shida sana kuvuka, alafu pia hospitalini unakuta mtu kashika labda uja uzito anataka kwenda kupata matibabu ng'ambo ya pili, ilikuwa kuvuka napo shida. Kuna wazee vikongwe wanaishi huko wanataka labda kwenda kusikiza mikutano ya kijiji kwa ajili ya kujenga kijiji chao, na kuvuka hapa ilikuwa shida. Walikuwa wanatumia muda mrefu sana kuzunguka kwenda kupata vitu fulani ambavyo vinaweza kuijenga kijiji chetu, lakini walikuwa na nani, wanashindwa kupitia hiki kivuko, kilikuwa kibovu sana.
Uamuzi wa kujenga kivuko ulifikiwa na wananchi baada ya kuona kwamba hilo ndio hitaji lao kuu, kama anavyosimulia mmoja wa wakazi wa kijiji hicho, Andrew Komba.
Hali hapa ilikuwa ni mbaya sana, yani watu walikuwa wanatumbukia hapa. Mimi mwenyewe nikiwa kama mzazi wa watoto wa huku, wakati wanakwenda shuleni, nilikuwa nalazimika mvua ikinyesha nije nafika hapa kuwavusha kwanza. Na kuna kipindi watu wengi sana wamepoteza mali hapa, walikuwa wanatumbukia akitoka kwenye ulevi akiteleza anazama. Sasa mvua ikinyesha magogo hapa yalikuwa yanahama, tunalazimika tuitane majirani tuweze kuyaweka hapa ili watoto waweze kuvuka na watu wa mizigo waweze kuvuka. Vile vile eneo hili huku tulikuwa na shida, ukikodi bodaboda maana unaishia pale juu, vinginevyo unalazimika uzunguke kwa gharama nyingine. Unaona? Kwa hivi kweli hapa ilikuwa ni shida kubwa sana katika hiki kivuko, kwa sababu ukiwa na zao huku lazima uzunguke kwa gharama nyingine. Vile vile kama mgonjwa unaye huku, kama bodaboda haijafika huku ng'ambo, unalazimika lazima muweke begani mpaka pale juu kwa mama Kapegi, ndipo uweze kupata usafiri wa mgonjwa wako kufika hospitali. Ilikuwa ni shida kubwa sana, tangu kubebaji wa mizigo mpaka usafiri wa kuweza kuvuka huku, ilikuwa ni shida, kwa sababu mahitaji yalikuwa ni mengi hapa kijijini kwenye mradi wa TASAF. Lakini tukaanza kuangalia hivi kati ya kivuko na maji kipi kianze? Kwa kweli tuling'ang'ania lazima kivuko kianze, kwa sababu hata kama maji yako upande wa pili, kama kivuko kipo tunaenda kuchota. Unaona? Hata kama hospitali iko upande wa pili au duka la madawa liko upande wa pili, tukivuka hapa vizuri tunapata huduma. Ndio kilichofika mahala wote wakapiga hongera kivuko kipite. Kwanza wananchi wenyewe walio wengi walikuwa na nia ya kufanya kazi hapa, hata kama si mlengwa. Kuna wengine walikuwa nafika wao kusaidia.
Katika hii kazi. Kama kuna kuinua gogo wanasaidia, mtu anaendelea na safari. Saa nyingine labda hapa mtu anaweza, jamani kuleni miwa hii pamoja, mpo kazini, hata kama mnalipwa tunatoa mnakula kwa sababu ya faida ya kwetu. Ndio kilichokuwa kinafanyika hapa. Kwa hivyo wananchi wote walikuwa na moyo huu mmoja kwa ajili ya hiki kivuko.
Ujenzi wa kivuko ulifanyika kwa kutumia wataalamu na rasilimali zilizopatikana kijijini hapo. Amiri Nyoni anatueleza kuhusu ujenzi na gharama zilizotumika.
Nguvu kazi yao ilikuwa ni wale walengwa ambao wapo kwenye mpango wa TASAF, wapo wamesajiliwa, ambao wana uwezo wa kufanya kazi, kwa sababu walivyokuja TASAF kutoka huko walikokuwa mkoani kuja hapa kijijini, kwamba kuna walengwa ambao wao waliibuliwa kwamba wana uwezo wa kufanya kazi, na walifanya kazi sio kwa kusema labda wazee sana, kuna umri wake. Walisema kuanzia miaka fulani mpaka mwaka huu ndio wana uwezo, na kweli walijisajili, walijitokeza na walichunguzwa, wakawa wakifanya kazi ndipo na malipo yao wao walikuwa na walikuwa hawatumii gharama yoyote, kwa sababu hivi vitu walikuwa wanavikusanya vikiwa jirani, na mradi ulipokuwa unaibuliwa maanake walikuwa wanaangalia na zile yani vifaa ambavyo vinaweza vikatumika kufanyia ujenzi huu hapa. Kwa hiyo hamna gharama yoyote ambayo ilikuwa ikitumika zaidi ya wakifanya kazi wao. Sasa walipewa kama ujira wa kufanya kazi ili ulipwe. Kwa na wakawa wanalipwa pesa zao, walikuwa wanalipwa 3,000 kwa siku 10. Manake kila mwezi mmoja ni siku 10. Kwa wanafanya kazi ndani ya siku 10, kuna register ipo, yani ile kadi ya mahudhurio ambao wamefanya kazi kwa uhakika, basi wanatiki mule. Baada ya pale tunawapelekea wao, wanaingiza kwenye mfumo, kisha wanawaletea jinsi mtu alivyofanya kazi ndivyo alivyokuwa analipwa ujira. Walikuwa walipi tu. Umefika siku 2, siku 3, vile vile ulivyofika ndivyo na pesa yao, malipo yao yalivyokuwa yanafanyika. Kuna wengine walikuwa wanajitahidi, walikuwa wanalipwa pesa yao yote 30,000 kwa mwezi. Gharama ilikuwa kama ni milioni 3 hivi ambavyo ilitumia kununua hivi vifaa, mfano mbao, kuna saruji, tulikuwa kuna vifaa baadhi vile vya ujenzi ambavyo kama tepu, futikamba, chepe, ambavyo vitu vyote ambavyo vinatumika katika ujenzi vilikuwa vimenunuliwa na mpaka mradi huu umefikia hapo.
Ukosefu wa kivuko katika kijiji cha Litapwasi uliwaathiri zaidi ya kina mama, kwani wao ndio wanatafuta maji, wanatafuta kuni na vitu vingine kwa mahitaji ya nyumbani. Walichukua muda mrefu sana kupata njia mbadala ili kufika walikokuwa wanakwenda, ikiwemo sokoni na hospitalini. Victoria Mkonde, mkazi wa kijiji cha Litapwasi, anasimulia zaidi.
Kwa kweli tulikuwa tunaathirika sana kupitia hiki kivuko. Yaani kulikuwa navuka kwa tabu, watoto kwenda shuleni kwa shida, si wenyewe kwenda kanisani, madukani kwa shida, magogo, yani saa zingine unaweza mpaka kutumbukia. Kwa maana hiyo, yani tumeshukuru sana kwa kututengenezea hii daraja. Tunapita kwa vizuri bila shida. Hata ukiamua kupita na pikipiki tunapita, ila mwanzo tulikuwa tupite na pikipiki, ni kwa mguu tu. Yaani tulikuwa tunapata shida sana kupitia hiki kivuko. Kwa maana hiyo, yani tunashukuru sana yani kwa kututengenezea hiki kivuko. Kwa kweli tulikuwa tunateseka sana kupitia kama mimi mwanamke. Yaani gari kwanza kuja kumchukua huku mwanamke ambaye alikuwa mjamzito ilikuwa shida. Alikuwa anatembea kwa mguu mpaka kuvuka ng'ambo ya pili. Ila kwa tabu, sio kwa raha, ni kwa shida kabisa. Ila saa hizi tunavuka kwa raha. Hata gari linaweza likapita kuja kumbeba mtu mgonjwa huku na kuja kuelekea kwenda hospitalini. Yaani tunashukuru sana kwa sisi wanawake kwa kututengenezea hiki kivuko. Tunavuka vizuri bila shida. Kwa pikipiki, kwa gari, hata iwe kwa usafiri wowote tunavuka vizuri kabisa.
Betrodi Henjewele, aliyokuwa msimamizi wa mradi huo wa daraja, ambaye pia ni dereva wa bodaboda, anatueleza madhira waliopata madereva wa bodaboda kipindi daraja halijajengwa.
Tunashukuru sana kwanza kwa TASAF kutujengea hii daraja. Yaani watu wanapata shida sana, hasa madereva yebo. Unataka kumchukua mgonjwa sehemu moja kumpeleka sehemu ya pili, ilikuwa ni usumbufu sana. Kwa hiyo tunaishukuru sana TASAF kwa sababu kutoka upande mmoja kwenda upande wa pili, kwanza hapa kulikuwa kuna magogo. Kwa hiyo unaweza ukapita kwenye gogo ukiwa unaamini umpita salama, unateleza, Unaanguka, unatumbukia kwenye maji, umeloa. Kwa hiyo pale unaondoka umeloa, unaenda nyumbani, inabidi ubadili nguo. Wakati huo ulikuwa unaenda kanisani au unaenda ofisini kwa shughuli zako au upo kwenye matembezi ya kawaida. Kwa hiyo kwa sasa hii daraja imekuwa ni mkombozi. Kwa hiyo ukiwa na mgonjwa unaamini unapita, kama na udereva unajifanya unaweza kupita katikati, alafu unateleza, unaanguka na mgonjwa. Inabidi mrudi sasa mkajiandae upya kuweza kupita njia nyingine kufika eneo la hospitali. Kwa hiyo adha moja kwa moja kilichokuwa napelekea sasa huwezi kupita, unazunguka. Na unapozunguka unatumia mafuta mengi zaidi. Na mafuta yamepanda bei. Kwa hiyo gharama inakuwa ni kubwa zaidi na tofauti na vile ambavyo inakuwepo.
Mbali na changamoto ya kivuko kutoka kijiji cha Litapwasi, kijiji cha Ngaokola kilikuwa na tatizo sugu la barabara ambayo ilikuwa haipitiki nyakati za mvua na wakati mwingine kusababisha maafa. Mkazi wa kijiji cha Ngaokola, Jesco Komba, anatusimulia.
Njia hii kwa kweli kipindi cha masika ilikuwa inatusumbua sana. Maji yalikuwa yanajaa mpaka watu walikuwa wanashinda kuvuka. Kwa upande wa pili wanabaki kule na upande wa pili mwingine wanabaki huko huko. Sasa baada ya kuleta mradi, walipofanikisha ile daraja, tunashukuru sana huu mradi. Sasa hizi wananchi wanapita kwa raha, hata wale wenye mazao yao kule wanapitisha mizigo yao, wapunda wanapita, trekta inapita, fuso zinapakia mpaka junia 80, barabara daraja inakuwa zima kabisa, inapita bila wasiwasi. Asali iliwahi kutokea kwa mwaka jana, maji yalijaa pita kiasi, daraja lilihama. Wakina mama wakawa wanavuka kwa shida, wakawa wameshikizana mikono. Walipofika katikati, mmoja alifyatuka. Kwa bahati nzuri yule mbele alikuwa ni mzuri, akamvuta mwenzake, la sivyo yule mama tungemkosa. Kwa hali halisi jinsi ilivyokuwepo kwa muda ule, ilikuwa ni shida sana. Yaani watu wanaobaki huku upande wa hospitali walikuwa wanabaki huko, na upande wa pili ilikuwa ni shida sana sana. Tulikuwa tunatumia tu njia za panya, yani daraja za usumbufu, tunavuka kwa shida kumvusha yule mgonjwa kwenda upande wa pili ili akapate matibabu.
Uibuaji wa mradi wa daraja ulihusisha majadiliano baina ya wananchi ili kufikia muafaka wa nini kifanyike. Gervas Ngonyani, ambaye ni fundi kiongozi katika mradi huo, alikuwa mmoja wa wajumbe walioshiriki kikao cha kujadili hadi kufikia uamuzi wa mradi wa daraja.
Kwa kweli nishukuru TASAF baada ya kupata mafunzo niliyoyapata yalikuwa mafunzo mazuri sana kwa jamii, hata kwa maisha binafsi ya kwangu. Ikawa inanisaidia vizuri sana kwa sababu kuna elimu nyingi tulizipata pale. Kwa hiyo ikanisaidia kuweza kusimamia miradi pia na kuongoza hata maisha yangu, kwani kuna elimu niliyoongeza pale ilikuwa nzuri. Kwa hiyo tulipokuja kwenye miradi, changamoto zikawa ni nyingi ambazo zinajitokeza, lakini kwa sababu tayari tulishapata elimu, ikabidi tupambane kulingana na ile elimu tuliyoipata. Kwa hiyo tukaifanya kazi. Kazi ilikuwa ngumu, changamoto ilikuwa mawe na vitu vingine kama kokoto pamoja na mchanga, na msimu tuliokuwa tunafanyia kazi nao kidogo ulikuwa unatusumbua. Kwa hiyo tukafanya kazi kwenye mradi huu kidogo kwa ugumu mkubwa, lakini tunashukuru Mungu tukafanikiwa. Naweza nikasema kama kwa asilimia 98 au 97, kwa sababu kazi yetu yote iliyofanyika, japo tulifanya kiugumu, tulifanikisha na daraja likawa limeisha. Na ninataja daraja likaonekana kwa sababu kikawa kivuko, lakini ukubwa wake kikawa kimepita kutoka kwenye meta 6 tukawa tuna kivuko ambacho kina meta 9, sawa na ukubwa wa daraja. Kwa hiyo tulivyomaliza kulijenga hili daraja, japo kwa ugumu huu unaosimulia katika hii kazi, lakini nashukuru Mungu nilikabidhi ndani ya siku za mradi ambayo ilikuwa tarehe 23 mwezi wa 3 nikakabidhi mradi, ambayo ni tarehe 25 ilibidi tukabidhi, lakini mimi nikabidhi tarehe 23, siku mbili mbele kabla siku ya kumaliza huu mradi. Kwa hiyo na nilipokuwa nakabidhi, baada ya kuja kuukagua ukawa upo vizuri na mpaka sasa unapitika. Pia nishukuru hadi leo hii ninapokuja kuhojiwa na kutoa maelezo haya, nguvu ya wananchi ambao mtaa jirani wanaoitumia hii daraja wameamua wao wenyewe kuchana mbao na zikawa zinatumika kwa daraja ile ile ambayo wao walikuta sisi tumetengeneza, na mpaka sasa inatumika vizuri. Pia na gari zinazopita hapo zinapita fuso, trekta ambayo inabeba junia kuanzia 80 na inapita bila mashaka yoyote, na mpaka sasa bado inatumika na iko vizuri. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa kifupi kwamba TASAF wako vizuri, wanatuwezesha kwa sababu wao wanalenga kuwasaidia wale wanaokuwa kwenye makundi ambao ni Kaya maskini kwa lengo la kuwainua kipato, lakini zile shughuli zikiisha zinabaki faida kwa sisi wote ambao tunaozunguka katika ule mradi ambao wanauongoza sehemu husika. Nashukuru siku wakati wanaibua miradi, mimi mwenyewe nilikuwa ni mmoja wa wajumbe ambao tuliingia kwenye chumba cha kuibua miradi. Kwa hiyo tulivyokuwa tumeingia mle, kabla hatujaenda kwa wananchi, kuna miradi tuliyoipendekeza ikiwa kama maji, kuboresha chanzo cha maji, lakini hicho chanzo cha maji ni sehemu mbali ambayo inaendana nje na uwezo wa mradi katika maelezo yale ya kuhusu mnufaika afanye kazi kwa masaa mangapi na pia atembee kwa umbali gani. Hiyo miradi ikawa inapingana na hiyo hali. Kwani hicho chanzo tulichokuwa tunataka kuboresha kina masaa 4 kutoka kijijini mpaka kukuta hicho chanzo. Kwa hiyo ikaonekana huo mradi hauwezi ukawa rafiki kwa walengwa. Kwa hiyo ukawa umeshindikana, tukaamua kuibua miradi ya maparachichi na nini, lakini kuhusu mambo ya mimea hii kwetu sisi pakawa kidogo pagumu, kwa sababu tutatunza kwa muda mfupi kwa ajili ya mradi, baada ya miezi 6 kupita inabidi ibaki inatunza serikali. Kwa hiyo tukaona ni vigumu kuipokea miradi ya aina hiyo. Kwa hiyo tukaamua kuona nini kitamfaa mwananchi ambacho kitakuwa kina faida. Tukapitisha mradi wa vivuko pamoja na kuboresha visima. Kwa hiyo tulipoenda kwa wananchi kuyapeleka yale mambo, yakaonekana yamepokelewa haya mawili, kuboresha visima pamoja na vivuko. Kwa hiyo nao makao makuu TASAF walivyopelekewa wakarudisha hivyo hivyo ambavyo walivyoona kwamba ndio hitaji la wananchi. Kwa hiyo wakarudisha vivuko pamoja na visima, navyo vyote vikawa vimefanyika kazi vizuri na vimeisha vizuri na vinatumika. Kwa hiyo miradi iliibuliwa kulingana na mahitaji ya wananchi na kuona kwamba mradi unaokuja hata kama tukaung'ang'ania sisi ni mradi unakuwa ambao si rafiki na mazingira ya mnufaika au mlengwa wa TASAF ambaye anatakiwa afanye kazi kujipatia kipato. Walengwa walishiriki kwa ajili ya kufanikisha kupata mawe, uandaji wa kokoto, usogezaji wa magogo, ubebaji wa simenti kutoka sehemu tunakoweka kuileta sehemu ya kazi, pamoja na uandaaji wa usafi sehemu ya kivuko. Na pia tuliandaa kutengeneza tuta. Baada ya kutengeneza ile tuta, kushindilia na kila kitu, tukatafuta kifusi ambacho kilikuwa cha kumalizia kushindilia juu. Kwenye mradi huo bajeti ambayo ilitengwa kwenye vivuko ilikuwa 2,980,000. Alafu vifaa ambavyo vililetwa, kuliletwa simenti, kuliletwa misumari, ililetwa sururu, chepe, mbao, ikiwemo na toroli, nondo pia zililetwa ambazo zilikuwa zinatosha kutengenezea hivyo vivuko. Na vyote tulivipata na vilisaidia sana kumaliza kazi kwa muda tulioletewa.
Habari za mafanikio ya walengwa wa TASAF mkoani Ruvuma hazijaishia kwenye ujenzi wa miundombinu tu katika vijiji vya Litapwasi na Ngaokola. Ruzuku ya TASAF imekomboa kaya nyingi ambazo sasa zinafanya shughuli za kiuchumi ikiwa ni pamoja na kilimo ambacho matokeo yake yamewezesha walengwa wengi kuboresha makazi yao kama Dafroza Ngonyani ambaye sasa anaendelea na ujenzi wa nyumba.
TASAF kwa kweli imenisaidia. Nilikuwa katika mazingira magumu. Hela niliyokuwa napata, nilikuwa nanunulia mbolea na kusomesha watoto na kununua mahitaji mengine, na nimenunua bati, kufyatua tofali mpaka kujenga, na mpaka sasa nina mazao yale pale ya kwa ajili ya kunihudumia mimi mwenyewe. Baada ya kupata hela ndio nilikuwa nanunua mbolea, nalima ufuta, nalima mahindi, nalima soya. Mwaka wa kwanza kabisa nikapata roba 8 za mahindi. Mwaka wa pili nilipata roba 12. Mwaka wa tatu nilipata roba 17. Mwaka wa nne nikapata roba 8. Mwaka wa tano nikapata roba 18. Alafu mwaka mwingine uliofuata nikapata roba 25. Mwaka jana nikapata roba 4 za ufuta, soya sikulima. Mwaka huu nimelima ufuta nikapata roba 6, soya roba 3, mahindi roba 9.
Nikaamua kuuza mazao hayo yote, nikaanza kuuza ufuta roba 6, nikapata hela, nikaziweka. Nimeuza soya, nikaingiza kwenye nyumba hii. Nimeuza tena mahindi, nikapunguza kwa ajili ya mbolea. Nilikuwa nanunua bati naweka, nanunua hiki naweka, nanunua hiki naweka, ndio mpaka saa hizi nimefika katika kiwango hiki hapa. Kwa hiyo sasa nataka nijenge nyumba bora, niwe kama wenzangu na kuhudumia watoto hawa, na mimi mwenyewe ilikuwa inanifaa kwa ajili ya kujihudumia mimi mwenyewe.
Habari za mafanikio ya walengwa haziishii Songea vijijini pekee, bali pia hata Songea mjini. Agneta Mlelwa anaishi katika mtaa wa Miembeni. Yeye anasimulia alivyoweza kujenga nyumba kupitia biashara ya genge na kilimo cha mboga mboga.
Kwa popo na maisha magumu sana kwa kweli. Nilikuwa na maisha magumu, yani ni magumu hadi kusomesha wanangu nilikuwa mashida, shida. Nilikuwa nasomesha kwa shida sana, yani sana. Kula kwa shida hivyo hivyo nahangaika. So, ila nashukuru Mungu kutoka imefika TASAF kwa kweli imenivuta. Baadaye tulivyopata zile TASAF wakawa wanasema mnachokipata mnaendeleza kitu kimoja kimoja. Kwa hiyo kile ninachokipata naendeleza kutoa kwenye vikundi, muda mwingine upato nachukua naweka hiki mpaka sasa nilipofikia. Bustani nalima mashamba kule mtoni. Kweli inanisaidia, nashukuru Mungu. Ninunua vifaranga vya nguruwe nikafuga, baadaye nikauza, kuwasomesha watoto. Maana wa kwanza sema mnachokipata msipende kula tu, mweke na rasilimali. Ninunua vifaranga kama vitatu. Baadaye nikaviendesha vile nikaviuza vyote kutokana na kusomesha mtoto. Kwa hiyo nilivyoweza 30,000 vifaranga vitatu 90,000. Maana nikopo ile ile una maana unapata 50,000. Na izungushe kwenye upato. Unapopokea unanunua kifaranga unaweka. Unanunua kifaranga unaweka. Maana walikuwa wanasema hizi ile msipende kula tu, mweke na rasilimali iwasaidie. Kweli niliuza moja 200,000. Mpaka saa hizi kwa kweli sina vifaranga, bado naendeleza tu bustani na biashara yangu genge hapo, nacheza upato, napata kahela ka upato nanunua kitu fulani. Kwa hiyo nimeendesha vile mpaka nimefikia hapo. Ile mboga nalima matuta yanakuwa mengi, matuta 20. Kwa ile matuta 20 kama unauza maana tuta moja unashangaa unauza kwa 2000 au 1500. Kwa hiyo unaunganisha ile ile unapata, sababu ile ukichuma awamu ya kwanza unakata ndani ya wiki unachuma tena ile mboga. Nalima chaina, vitunguu, miwa huwa napanda, nyanya muda mwingine kama naweza kutia dawa nalima. Kwa saizi kwa kweli na chaina na vitu vidogo vidogo. Yaani kama soko nafanya tu labda nyanya, lakini kama ni mboga ni za kwangu mwenyewe nachuma mtoni. Unaanza kukopa pengine 50,000, unarejesha, ukisharejesha unakopa tena laki, unarejesha, ukisharejesha unaongeza 200,000, 300,000, 400,000, hivyo hivyo. Nikachukua hiyo 400,000 nikatengeneza haya madirisha mnayaona, nikawa natengeneza unatengeneza mawili, unakaa tena unatengeneza tena mawili hivyo mpaka yameisha. Haya nimeenda nikakopa tena hela, nimechukua kama 500,000, nikatengeneza tena madirisha kidogo, ndio Mungu nimenifikia hapo. Maana yake tunaizungusha. Ninavyochukua ile hela naizungusha kwenye vikoba, muda mwingine kwenye vikundi humu, ndani ya miezi 6 unarejesha kidogo kidogo. Maana yake unauza vile vimboga unapata unapeleka, unapata unapeleka, ukipata 200 unapeleka mpaka unamaliza deni. Ukimaliza tena deni hivyo maana yake unakuwa umeshaaminika, wanakukopesha tena.
Katika mtaa wa Mtendewawa, manispaa ya Songea, tunakutana na Bi Rita Haule. Yeye anayo simulizi ya jinsi alivyojiingiza katika biashara baada ya kudunduliza na kupata mtaji wa shilingi 20,000.
Ulivyoingia ule mradi wa TASAF, kweli nilipiga magoti na kuomba Mungu nisaidie mimi. Nilikuwa napata 20,000. Nikaweka 20,000 mwezi wa kwanza tulipopata, ikaja tena msimu mwingine nikaiweka ile 20 tena niliyoipata, nikaja tena nikaiweka 20 zikawa 60,000. 60,000 zile kweli nikasema sasa hapa ninunue mihogo. Nikanunua mihogo debe 5. Niliponunulia ulezi ndo nikaanza kupika pombe. Nikapata pombe ile tayari, nilipopika pombe ile Mungu akanijalia ikanoga, nikauza, nikapata 200,000 kitu kama na 50 hivi. Naona nilipopata hela ile ndo wakati huo sasa kifuu kimefika. Nikaenda nikasema sasa hapa nisiingize kwenye pombe tena ni nini, nikanunue mbolea. Nikanunua mbolea mifuko 3.
Niliponunua mbolea mifuko mitatu, nyingine kabaki ya matumizi, ujuavyo tena sasa sina mbele wala nyuma. Ilipobaki ile hela ile nikalima tayari, nilipomaliza kulima nikarudi tena, nilipokuwa napata hela yangu naweka naweka naweka, niweka tena hela ilivyotimia karibu 60,000 tena nikauingiza tena kwenye mradi wa pombe. Kwa hiyo pombe ile ndio naendelea kupika mpaka hivi leo. Hivi juzi hapa Jumamosi nimetoa tena pombe. Kupitia ule ule mradi wa nani. Maana kwa kweli umeninufaika nini? Nimepata mradi nani, nimepata nani mtaji kutokana na mradi huu wa TASAF ulioingia. Hata hivi nina mahindi ndani humu. Napika pombe, nanunua nani mbolea, nalima mahindi hivi kwenye chakula wala sihangaiki sasa. Kwa sababu tayari uongo mbaya nini mradi huu umenipa kipaumbele cha kuweza kufanya hizi shughuli zote hizi. Za kipato, mahindi napata, hata kampunga nalima nakapata, na kuku nafuga. Kweli ni hangaika katika kupika pika pombe, nimenunua bati karibu 40 hivi. Halafu nikamweka na mtu kufyatua tofali mtoni huku, akanifyatulia. Nikataka kujenga nyumba lakini tofali zile zilipishana vikombola, kwa hiyo wakanishauri kwamba hivi hazitafaa, labda ufyatue zingine, ndio zile pale nilizofyatua. Kwa kweli mradi huu yani unatusaidia sisi ambao tuko mazingira yetu ya chini, unatusaidia sana. Na nasema serikali kwa kweli izidi kutuangalia sisi ambayo tuliokuwa nani kwenye hali ya umaskini, si watuangalie sana. Tunashukuru sana kwa kweli. Na huyo rais kwa kweli akazani kutuangalia sisi tuliokuwa hali yetu ya umaskini.
Mpaka hapa tunafikia mwisho wa makala yetu ya TASAF kwa leo. Tulikuwa mkoani Ruvuma ambapo tumeona miradi ya kivuko na daraja iliyojengwa kwa nguvu za walengwa wa TASAF, na pia tumewatembelea walengwa walioboresha maisha yao baada ya kuwekeza fedha za ruzuku katika miradi mbalimbali. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa matayarisho ya kipindi kijacho. Usikose kuwa nasi wakati mwingine tutakapokuwa na kipindi cha TASAF. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea kipindi hiki, mimi ni msimulizi wako Zuhura Mdungi.
Kipindi cha pili cha awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii.
Raha, heshima na sifa upewa mtu akisikia. Serikali imefanya kwa kumkomboa mnyonge, kumjali, kumthamini mwananchi wake. Asante kwa kuendeleza juhudi na kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Leo TASAF imefanikisha kuongeza kipato cha kaya maskini, imekuza uchumi wa kaya za wanyonge kwa wao kufanya kazi na kupata kipato, hatimaye kuanzisha miradi mbalimbali. Wameweza kuboresha makazi.